Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Aya, tayari tumetia timu sehemu husika hapa ambapo Grand Music siku ya leo wana jambo lao. Inakuwaje mzee?
Kama yeah.
Kama kaa. Uko poa?
Fresh.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Fresh basi.
Harakati ile ile.
Yeah.
Maisha yale yale.
Yeah.
Awezea.
Yeah.
Kipi ambacho unatamani kukiona siku ya leo?
Natamani kuona tu tunafanya mazuri hapa.
Right.
Yeah.
Ujio wa watu vipi?
Wanakuja mdogo mdogo blaza. Unajua ndio tumeingia sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Inakuwaje Rizi?
Niko poa.
Upo busy sana mzee. Maisha yanaenda kama kawaida.
Yeye unyama brother.
Unasambaza linki nini?
Ah, hamna.
Okay.
Eh.
Hii ngoma ambayo mliachia All Stars, sawa? Ihesabika kama ngoma yenu Grand Music au ihesabika ni ngoma ya All Stars? Ambapo labda anamaanisha ikifanya makubwa ngoma mpewe sifa ninyi Grand Music au mpewe sifa wasanii wote ambao mmeweka kazi hapo kwenye hiyo audio.
Wimbo ni wa All Stars.
Okay.
Japo kuwa maandalizi na kila kitu kimefanyika na Grand Music, lakini wimbo ni All Stars.
Okay.
Yeah.
Wakati ambao natoka nyumbani kuja hapa kuna mshikaji ambaye aliniuliza kuwa hilo duka ambalo washikaji wanaenda kuzindua, sawa, ni duka la Grand Music au ni duka la management ya Grand Music?
Ni duka la Grand Music.
Ni duka la Grand Music.
Maana nikisema Grand Music kuna uongozi, kuna wasanii, kuna kila kitu. Hao ndo wanaitwa Grand Music.
Right?
Yeah.
Hii duka haihusiani na ndugu wa wadhamini wa Grand Music.
That's why nimekuambia kwamba nikisema Grand Music inamaanisha kuna wasanii, kuna management, I mean kuna manager, kuna mabosi na kila kitu.
Okay.
Yani uongozi mzima, timu nzima ya Grand Music ndio imetengeneza hili duka hapa. That's why inaitwa duka ya Grand Music.
Okay.
Yeah.
Inapotokea labda ile kuna mtu ambaye ulimpelekea kadi na ukaamini kuwa atafika, asipofika wewe unajisikiaje?
Kiukweli sometimes inaitia unyonge, lakini unakomaa kiume kwa sababu huwezi jua kwamba kila unayempa mwaliko ndo atahudhurika na kwa nini ahudhurie. So naweza kusema kwamba mimi najisikia kawaida tu, japo kwa huwa inaumiza kidogo. Yeah.
Recho pia ulimpelekea aliko vipi?
Recho pia mwanangu sana, lazima awepo hapo.
Lazima awepo.
Yeah.
Uhakika 100 100 atakuja?
Lazima aje Recho pia.
Lazima aje.
Yeah.
Labda hakuna utofauti wowote nini, maana nilisikia mliwahi kudate and then mkawa mmeachana. Hawezi tushaachana siwezi nikaenda.
Amna, mimi Recho pia ni ex wangu, lakini ni kitambo sana. Na mimi siwaga sina tabia ya kugombana na mtu ambaye nimeachana naye.
Okay.
So mimi watu ambao nimeachana nao tunakutana tu, vipi, shwari shwari. So hiyo haiwezi msumbua Recho pia. Alafu ni mtu tu ana akili zake anajielewa.
Ukaribu wako na Avri ulianzia wapi?
Alafu mwanangu sana zamani sana.
Okay. Toka lini?
Kama miaka miwili hivi.
Kama miaka miwili.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao wanahoji kuwa baada ya Avri kupishana kauli na Nyago, hapo hapo ndio ulitumia nguvu kumchukua Avri kama best friend wako.
Amna, Avri mimi ni mwanangu kabla kabisa hata kuingia Grand Music.
Okay.
Yeah.
Kipi ambacho unatamani kukiona siku ya leo?
Kwanza natamani kuona watu wamejaa, wasanii ambao nimewaalika wapo, performance ziwepo, nguo ambazo tumeandaa wanunue, ya hivyo ya.
Right. Okay. Nguo ya chini imeishia bei gani?
Sijajua maana mwenyewe sijui bei. Na mimi niko hapa tu nanunua.
Unataka kumaanisha kuwa miongoni mwa wasanii ambao watanunua nguo pale ndani, na wewe ni mmojawapo au utakuwa kama boss nini uweze kununua?
Brother, yani tuko hapa kwenye kugombania.
Okay.
Ya Sanda Kalawe. Ya ikija nguo kali mimi napita naye. Yaani mimi siko hapa eti kwamba sijui ni aje. Bro, mimi mwenyewe mzigo natamani nione, wala sielewi umefananaje, naona ni bunda limefungwa hapa. Bro, mimi mwenyewe natamani yani mzigo ukitua mimi napita nao.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Haya brother.
Naamini tutaishi wote hapa na matukio yote basi yatakuwa yanapatikana Alobo Vibes TV.
Allah.
Allah, Allah. Asante sana kwa kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka _255, behind the camera amesimama Chaupole. Bado tupo hapa ambapo Grand Music wanazindua duka lao la New Fashion. Kupitia Alobo Vibes TV basi utajipatia matukio yote. Yupo KD Mnyama, lakini pia yupo mshikaji wangu wa rapper fulani ambaye yupo makini. Tutaishi nao kwa wakati mwingine, maana performance ndio hivyo imeanza, so sitaki upitwe na jambo lolote. Nawapenda sana. Bye bye.